Mtazamaji wa Simamia TV, hapa nilipo ni Uyole. Mtaa huu ambao unaenda mtazamaji unaitwa Ibala. Ibala bwana imekumbwa na mkasa wa ndugu yetu bwana Jonas Mahenge ambaye amepoteza maisha kwa kujipiga risasi. Na hapa mimi nikiwa navuka barabara hii, na hapa niko sasa katika mtaa wa Ibala, na hapa ni nyumba ambayo alikuwa akiishi, na kama unavyotazama mtazamaji, hii ni nyumba ambayo alikuwa akiishi ndugu yetu Jonas Mahenge. Tumebahatika kuzungumza ama kufanya mahojiano na mwenyekiti ambaye yeye atatupa historia kwa uchache kuhusiana na ndugu yetu Jonas Mahenge ambaye yeye enzi za uhai wake walikuwa wanaishi naye vipi, alikuwa ni mtu wa aina gani? Niko hapa na mwenyekiti wa wafanyabiashara atazungumza. Mtazamaji wa Simamia TV, mheshimiwa, habari na pole.
Asante.
Labda tunaweza tukaanza moja kwa moja kwa mtazamaji angependa kujua Jonas Mahenge mlikuwa mnaishi naye vipi enzi za uhai wake?
Asante. Kwa jina naitwa Mbasa Sanga, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wafanyabiashara ya Mbao mkoa wa Mbeya, na huyu marehemu Jonas Mahenge yeye ndo alikuwa katibu wangu wa Umoja wa Wafanyabiashara ambao mkoa wa Mbeya. Tumepokea taarifa za msiba huu kwa masikitiko makubwa, na kwa kweli imetushitua sana. Sisi kama binadamu tumeshtuka, lakini naamini ni mapenzi ya Mungu yametimia. Asante. Na kwa kweli alikuwa ni mtu wa watu ambaye aliishi vizuri sana na watu, na kila mtu kimuuliza kuhusu huyu mtu anasikitika, kwa sababu yeye ndio alikuwa mshauri mkuu wa sisi. Yaani yeyote anayekuwa na tatizo na nini alikuwa naamini kabisa ndo kimbilio lake la kuweza kupata yani mawazo mbadala.
Alikuwa mpole, alikuwa na ushirikiano na watu wote na upendo.
Alikuwa mtu mpole sana, mkarimu, alikuwa mtu mshauri mzuri sana, alikuwa anakaa anatukusanya, anatufundisha, anatushauri namna ya kuishi na watu. Kwa kweli tumempoteza mtu muhimu, jembe, mpiganaji, yani mtu muhimu sana ambaye ni mshauri mzuri.
Yeye alikuwa anaumwa, amesema kifua kimenibana. Sasa kuna dawa ya kienyeji ya kujifukiza. Nikasema nikuchemshie ile dawa, amesema sawa, maana kifua kimenibana. Nikatoka nikaenda kuchemsha.
Usiku ilikuwa saa 8. Shemeji yangu alikuwa ananichemshia dawa, alikuwa ananiwekea nje. Yeye alikuwa anaingia kwenye chumba changu, yeye ndiye alikuwa ananipatia hiyo dawa. Nikifukiza mimi na yeye anaenda, shemeji yangu anamchemshia na yeye hiyo dawa, anajifukiza chumbani kwake na yeye ndiye anaendelea huko. Akasema yeye ndio wa kunitibu mimi tu. Lakini usiku huo wa Jumapili saa 8 mimi shemeji akawa amenichemshia dawa akaniletea.
Hivyo toka huko nikakuta amekaa kitandani. Nikamwambia basi lala wewe, nitakuamsha ikichemka dawa. Nikarudi tena kuangalia dawa kama imechemka.
Akarudi ili amchemshie yeye hiyo dawa ajifukize, kwa sababu yeye ni wa mwisho, ili aendelee kulala. Shemeji alivyoenda kumchemshia yeye dawa, alivyotoka tu yeye nyuma akafunga mlango. Alipofunga mlango, shemeji sasa dawa imechemka ili amletee, akakuta mtu amefunga mlango hafungui. Akagonga akagonga, akaona hafungui, akakimbia kuniita mimi. Alipokimbia kuniita mimi, mimi nikajua huyu tatizo basi hili tayari. Nikajua ni mtu mzima. Ninafahamu kwamba kakangu alikuwa anamiliki bastola. Nikaenda nikagonga mlango nikashindwa. Kulikuwa na ndugu zetu wengine walilala hapa, kulikuwa na msiba, shemeji yetu alifariki hapa hospitali kwa Sija Baje pembeni kuna kanisa la Sabato, waliona kulala kule kanisani ni baridi, walikuja kulala hapa wote. Kwa usiku huo wote tukawaamsha, nikamwambia leteni shoka. Sawa, ila tulieni, msiwe na pressure.
Narudi nikakuta amefunga mlango. Amefunga mlango. Shoka nilitafuta sijaikuta, kuja kuipata nikachukua, nikaanza kupasua mlango. Nikasema mume wangu fungua mlango, kuna nini wakati unaumwa? Nikakuta kuko kimya. Ndio ndugu zake walikuwepo, tukasaidiana kupasua mlango. Naingia ndani nikakuta ana damu mdomoni.
Amejipiga pisto mdomoni na risasi imetokea nyuma katikati ya kisogo na utosini. Basi nikawaambia sasa wote si mmeshuhudia kilichotokea hapa? Wakasema ndio, na wakaanza kulia.
Kapata taharuki kubwa sana usiku hapa, na mimi mwanaume nilikuwa peke yangu. Nikawaambia lakini ondokeni, msiguse kitu chochote, msiguse simu yake wala msiguse mashuka wala nguo ya aina yoyote, ondokeni. Nikawafukuza mle ndani, nikafunga mlango, nikawaambia sasa hapa hii ni kazi ya polisi. Polisi watakuja, watajua vyanzo. Yawezekana mimi na nyinyi hatujui, lakini polisi watajua tu. Wakitafuta kwenye simu kuna vitu wataviona. Baada ya kuangalia alivyojipiga watajua. Basi mimi nikaanza kupiga simu kwa ndugu na jamaa. Nikapiga simu kwa ndugu na jamaa mpaka saa 11. Ndugu na jamaa walipokuja, nikaenda kutoa ripoti polisi kituo cha Uyole. Ilikuwa saa 11 asubuhi hiyo. Basi wakaniambia mkuu wa kituo yuko Songwe, lakini watakuja na wasiliana na wakubwa wengine kule mjini. Polisi kweli wakaja. Kule kituoni nilitoa maelekezo, na hapa wakaja polisi nikatoa maelekezo, tukaingia ndani chumbani, wakamgeuza kama nilivyotoa maelekezo, wakaona risasi alipojipiga pisto, wakaiona kweli risasi ile, wakaiona ganda, tukaliona, tukachukua, kila kitu kikawa kimechukuliwa.
Wamezungumza kwa hisia sana mtazamaji, na hapa tunajitahidi kuingia sasa kwenye chumba ambacho ndugu yetu Jonas aliweza kujifungia. Odi. Odi. Asante sana. Na hiki ni chumba ambacho ndio alikuwa analala ndugu yetu Jonas, ambako alikuweza kujipiga risasi. Na kama unatazama ndugu mtazamaji wa Simamia TV, hapo ndipo tunaona damu zile, ndipo alipokuwa amelala ndugu yetu Jonas. Kiukweli ni hali ya kusikitisha sana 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 kiukweli. Mtazamaji, ni maamuzi makubwa na ni magumu sana kiukweli. Mimi nikwambie tu jambo kama hili linaleta simanzi, linasikitisha sana kiukweli. Tunasema yote kwa yote ni mpango wa Mungu, lakini tuseme tu jambo moja, maamuzi kama haya mtazamaji ni magumu sana sana sana. Naam, na tuzungumze nawe kwa uchache tu. Labda Jonas ni nani kwako?
Jonas mimi ni kakaangu, mimi ni mdogo wake wa nne kumfuata.
Labda taarifa hizi wewe umezipata ukiwa wapi?
Mimi taarifa nimepata alfajiri saa 10 nikiwa nyumbani, nikapigiwa simu kwamba kakako huko amejipiga risasi ameaga dunia.
Na mtazamaji, kama unavyoona, huu ni mlango ambao kiukweli ulifungwa, alifunga, na hapa ni jitihada ambazo wameweza kuvunja huu mlango na mpaka kuweza kuingia ndani. Naam, mtazamaji, huyu ndo Jonas Mahenge na huyu ni mkewe mkubwa, na ni kiukweli inaleta huzuni na simanzi kubwa sana katika familia, kwani wamempoteza ni mtu muhimu na kiungo kikuu katika familia, moja ya watu wachapakazi kama alivyozungumza mwenyekiti wa wafanyabiashara, lakini pia kwa mdogo mtu kazungumza, ni moja ya mtu muhimu sana katika familia yao.